Foleni ndefu za magari zimekuwa zikishuhudiwa katika kivuko cha Likoni. Takriban magari 6,000 hutumia kivuko hiki kila siku. Wasafiri wengi wenye magari pamoja na wachukuzi kutoka pwani kusini na kisiwani Mombasa hupoteza muda mwingi hapa, hasa asubuhi.
Lakini asubuhi nimevuka kwa dhiki na saa hii bado sijarudi. Hii ni saa 6 na nilitarajia kama saa 3 niwe nimesharudi Likoni.
Sasa sijajua kuna kitu gani, kuna mgomo baridi wala sijaelewa nini, lakini magari mengi, feri kidogo mmoja, na feri ziko zililetwa sije zibebe magari na wananchi.
Kwa kawaida feri nne hutumika, lakini leo asubuhi kulikuwa na mbili tu, MV Kwale na MV Safari. Foleni ilipoongezeka zaidi kuletwa MV Harambee.
Huu msongamano umetu affect sana, maana umetuchelewesha kazi zetu. Nimekuwa hapa tangu saa 4 mpaka saa hii sijavuka.
3 days back nimetoka hapa kwa line saa 6, nikimaliza ni saa 8:30. Kwa hivyo unaona pia kama sisi wabebaji mzigo biashara yetu inaharibika, kwa sababu wale customer kule nao pia wako na pressure na wanataka mzigo wao.
Madereva wakiongozwa na Kaingu Mbulu wanaulaumu usimamizi wa feri.
Transfer huduma za feri zikawekwa pamoja na KPA. Sasa hiyo ndio imeleta huu msongamano, kwa sababu kama ingekuwa huduma za feri zimeachwa kwa Kenya Ferry ingekuwa bora zaidi. Lakini sasa hizi wasikia feri nyingine ni mbovu, mara ile imewekwa parking, mara ile sijui kuna nini. Watueleze.
Kupitia kwa mtandao wa kijamii, wasimamizi wa huduma za feri wamewataka wenye magari kuwa na subra, huku harakati za ukarabati feri tatu zenye itilafu zikiendelea. Hata hivyo, kufungwa kwa daraja la Liwatoni linalotumiwa na watu wanaotembea kwa miguu saa za jioni huenda ukachangia kushuhudiwa kwa msongamano zaidi wa watu na magari. Boniface Msangi, K24, Mombasa.